Haika, karibu.
Asante sana.
Tumefurahi kukuona.
Nashukuru. Kwanza nimewamisi,
Aika, umependeza.
Kapendeza. Shoga, umeshapata boyfriend?
nimependeza, nimeng'ara. Bajeti, mpango mzima.
Alafu naona madini tu. Sio ndo mambo ya kisekta kama jana alipokuwa anasema
Wewe utakuwa ushapata
Sekta,
waziri.
shoga, ushapata boyfriend.
sekta.
Jamani, ngoja kwanza.
Mwekezaji kashapata.
Ka invest mwenyewe bwana. Ameinvest yeye.
Haika, tell me something. Jamani, ndo
Hizi ni
Ameinvest mwenyewe.
mpaka ngozi imeglow.
investment binafsi. Imeglow.
Si
Mpaka ngozi imeglow.
Blossom.
anakula yale makundi yote ya vyakula.
Hivyo.
Ehe. Mchakato mzima.
Jamani.
Mashaallah.
Kweli wanawake tunaweza bila kuwezeshwa. Sasa leo tuko na Haika Ngoi, ni mwanasheria wa watoto, na tunataka tuachane wale wazazi ambao wanalea watoto kama yai.
Yes.
Nadekeza mtoto kama utafikiri wewe duniani hapo utaishi milele.
Mwenzangu.
Utaki aoshe vyombo mama, utaki mtoto atumwe mama, utaki mtoto apigwe mama.
Afu unadhani unampenda, kumbe ndo unamharibu. Jamani, mimi yani I say kwanza isema mamangu, yani mimi nampenda sana yule mwanamke kwa
Sema Yusta, sema mama.
Kabisa lazima.
sababu sisi nyumbani yani tumezaliwa watoto wa kike, yani watoto wa kike ilikuwa pasu kwa pasu, watoto wa kiume pasu kwa pasu.
Wow.
Yani huku saba huku saba. Sio, unanielewa?
Mama alifanya kazi nzuri.
Kwa hiyo sasa kuna umri ukifika, wale dada zetu kwanza ndio walikuwa wao wako jikoni, kwa hiyo sisi tunabaki kwenye kuosha vyombo huku na kudeki.
Mm, mm,
Darasa la tatu ndo tumeanza yani kuosha vyombo. Mimi nimeanza kuosha vyombo ile darasa la tatu, vyombo pale nyumbani. Na mama hapo anakusimamia, sijui eti kwanza yani mambo ya kusugua sufuria, yani hataki eti sijui masufuria sijui unaoshaosha sijui ovyo ovyo.
Nafagilia mchanga.
Sijui eti unalialia sijui nini nini nini. Alafu kumbuka jamani, mimi katika hilo kundi yani mimi tuseme yani mimi ni wa 13 afu anakuja wa 14. Sijui unanielewa vizuri.
Kwa hiyo kidogo usizaliwe shoga.
Tayari. Nisizaliwe hiyo vipi? Huyo wa mwisho ndo asingezaliwa. Ha?
Wangeishia kwenye 12.
Hiyo 12 hiyo vipi?
Umetoka hapo. Mshukuru tu mama na baba. Acha ubabai.
Unaona sasa? Kwa hiyo ilikuwa hakuna sijui cha mimi mdogo sijui nini.
mm. Hata.
Mama huo ujinga alikuwa hataki.
Mm,
Kwa hiyo wewe kama leo kuosha zamu ni siku tatu tatu. Kwa kama zamu yako ni kuosha vyombo hizi siku tatu, mwingine kule zamu yake ni kudeki, mwingine kule zamu yake ni kujaza maji.
Kwa hiyo ni mzunguko, ni kazi kwa kwenda mbele.
Ni mzunguko. Yaani hakuna cha kuleta sijui eti mimi oh sijui nini oh sijui nini. We mama yangu kwanza alikuwa na ile tabia ya mama ni kwanza anakufinya, alafu kuna ile tabia mtoto ana tabia kuvuta mdomo.
mm,
Anajinunisha
Anakamata ule mdomo, anaufinya afu anakutemea mate pu kwenye ule
mm.
Mama yangu.
mdomo.
Mama alitisha.
Anakwambia vuta vizuri mdomo. Anakwambia naona kojifute. Kaoshe vyombo. Na hakuna tu unaosha vyombo muda unaojisikia.
Uh-uh.
Muda uliopangwa ndio unatakiwa uoshe vyombo my friend.
Mm.
Kama ni saa 1 asubuhi, saa 1.
Habari ndio hiyo.
Utajua mwenyewe utakapoamka uoshe vyombo ndio uende shule.
Kwanza saa 12 kuna mtu anakuwa kitandani? Hakuna.
Ndio.
Mkishamka ile asubuhi kufanya ile ibada ya asubuhi, hakuna mtu kurejea kitandani kulala. Kuna kumwagia maua, kuna kujaza maji, kuna kuandaa chai, na sisi kwetu tuko wengi. Kwa hiyo vyombo mama alikuwa kaa hoteli shoga yangu, kwa sababu kila mtu na sahani yake.
Ndio. Mama yangu.
We hatari yani wewe mabeseni yale makubwa yale.
Unajua napata picha. Sasa Yusta, nawaza hawa watoto wetu wa siku hizi hawa wasenti kufanyaje?
Shoga yangu yani wapi?
Anaweza mtoto vyombo? Nyie.
Mdogo huyo eti mtoto miaka 10, miaka 10 huwezi kuosha vyombo wewe, usuna kichawe.
Ila ngoja tuongee kitu kusema za ukweli, Mungu atusaidie na sisi wazazi pia ni sehemu.
Eh,
Kwa mfano kama mimi ni sehemu. Nilimhamisha mtoto wangu shule moja baada ya kuwa anachimba nani mashimo. Nilimhamisha. Kwa simtesee mwanangu. Mtoto ananiambia anachimba shimo, anazibua choo, ye ui.
Eh. Anzibwaje choo sasa yani hapo?
Nilimhamisha. Iye, nilimhamisha shule ilikuwa Same huko. We nilimtoa. Mtoto ananiambia asome.
Same sehemu gani?
Asiseme wataijua sasa.
Sema.
We nije nishtakiwe hapa nimetaja hiyo shule.
Mbona kwenye uzuri tunawasema na kwenye ubaya tusiwaseme?
Shoga, hiyo shule siwezi kuitaja.
Shule gani? Mimi Same sinapajua, mimi Same unajua mimi Same kule nime nini?
Siwezi kuitaja shule.
Basi mnong'oneze.
We. Wataka kodi ya kichwa nikatwe.
Mnong'oneze dada, mnong'oneze.
Nitakwambia.
Haya.
Ngoja tumalize kipindi.
Hapo nimeshtuka kwenye kuzibua.
Yeah, walikuwa wanazibua choo, serious. Kuzibua choo. Nikamhamisha mwanangu anachimba mashimo, nikasema hey, ui, pamoja kwamba ni sawa tunamfundisha science scheme lakini
Unajua kuna zile kazi za
eh,
not too much like this.
kumjenga mtoto, unajua kufagia. Kwa
Yeah.
eh,
mfano, unajua eti mtoto akija kushtaki nyumbani eti kwamba eti oh mama eti tunadeki bweni, wewe unataka nani akudekie kwa sababu ile si ni sehemu unalala.
Ndio.
Oh mama sisi tunafagia uwanja, sasa unataka nani afagie hapo shuleni?
eh,
Kuna kazi was too much. Mimi nikasema
mm,
Lakini kweli kuna nyingine, kwa mfano mimi nilipenda, unajua sisi miaka ya nyuma walimu nakumbuka walikuwa wanatuambia sijui watu wanakwenda na majembe kule skuli wanalima.
hapana. Ndio mifagio.
Ile haikuwa nzuri kwa sababu hata mahindi yenyewe tulikuwa hatuyali. Mahindi yenyewe watu wanakula wadudu.
Serikali ilivyofuta ile ilikuwa nzuri.
Haika, karibu tuongee.
Asante sana.
Utusaidia mambo ya kulea mtoto kama yai.
Aha. Kikubwa leo tunataka tuongelee madhara.
Madhara ya.
Madhara ni madhara gani basi tunayapata?
Naam.
Na ningependa kuweka kwamba madhara hatuyaangalii upande mmoja. Madhara hayatokei tu upande mmoja katika familia. Madhara haya ya kumlea mtoto kimayai, kumlea mtoto vibaya, yanaenda mpaka sehemu kubwa, sehemu ya kidini, sehemu ya kijamii, sehemu ya taifa letu. Ukiona kuna kiongozi yoyote bora mahali, wewe jua tu malezi yake ambayo alipatiwa na baba yake na mama yake yalikuwa mazuri.
Ndio.
Lakini ukiona kuna changamoto fulani, jua malezi yale kutoka kwa baba au mama au wote kwa pamoja hayakuwa sahihi.
Mm.
Na tuangalie malezi na makuzi ya mtoto jamani. Wananchi wenzangu, ni kwamba malezi na makuzi ni kwa pande zote mbili. Jinsi gani baba na mama kwa pamoja tunamlea huyu mtoto.
Mm. Sawa sawa.
Na kumbuka, unajua watu wanachukulia hivi vitu vya kawaida kwa sababu tunataja mtoto, lakini tuna sheria hapa Tanzania.
Mm.
Tuna sheria ambayo inatuambia jukumu la kila mmoja wetu. Ingekuwa sio hivyo, tusingekuwa na hivi vipindi.
Ndio.
Lakini tuna majukumu tofauti tofauti, moja yakiwa jukumu la mzazi, lakini pili likiwa jukumu la ustawi wa jamii, lakini tatu likiwa jukumu la jamii kwa ujumla, na viongozi wote wa serikali. Wote tunatakiwa kuendelea kumtunza na kumlea mtoto. Kwa hiyo jukumu la mzazi na sisi kama wanajamii letu ni moja, lazima tuwe na jukumu moja.
Ndio.
Na ndio maana Yusta, kwenye jamii zetu za sasa hivi kuna shida kubwa ya malezi.
Mm. Mhm.
Mzazi kumwambia mtoto sasa haya mambo ya kimayai mayai kwamba hapa hapana. Yaani ile mzazi kumwambia mtoto kwamba leo hatutaenda, si unajua watoto wakiamua kung'ang'ania,
Mm, mm.
Ndio.
mtoto anataka leo mama beach, leo lazima tuende kwa fulani.
Mm.
Mzazi kwa sababu hatujamlea yule mtoto kumwambia kitu no.
Mm.
Yaani no sasa hivi imekuwa kwamba hapana, kwamba ni unyanyasaji.
Kama vile ni unyanyasaji, haki za watoto zinaminywa.
Na ndio maana Rita, unaona kwa nini mtu akikataliwa amekuwa sasa si ndio amepitisha miaka 18 kuendelea,
Ndio.
Mm, mm.
akakutana na msichana, msichana akamwambia sikutaki.
Sikutaki, siwezi kuwa na wewe,
Kwa nini yuko haraka kujinyonga? Kwa nini yuko haraka kuua? Ni yale malezi,
Oh.
kwa sababu aliaminishwa kwamba kwenye maisha kila unachokitaka lazima ukipate.
hajafundishwa lazima upate.
Unapata.
Na kati sio kweli, sio
Exactly.
We.
kweli.
Mm.
Maisha yetu sio kila kitu unachokitaka leo Rita, lazima niende bichi, niende wapi, niende wapi.
Utakipata. Mm.
Kumbuka sisi ni wazazi, tuna majukumu tofauti tofauti. Hata kama huna mtoto wako mwenyewe, una watoto wa ndugu, una nini. Ndio jamii zetu zilivyoundiwa. Jamani, sisi sio wazungu kwamba mtoto wako ni mtoto wako tu. Hapana, sisi mtoto wetu ni mtoto wa jamii yetu, ni mtoto wa jirani yetu, ili tuweze kumlinda na kumkuza vizuri. Na ndio maana tunapata viongozi au wataalamu ambao hawana nidhamu.
Sawa sawa. Mm.
Kwa nini? Malezi na makuzi hayakuwa vizuri, hayakuwa sahihi.
Sawa sawa. Mm.
Na ndio maana unakuta mtu tu sasa ni ile tabia ya kuropoka, baba, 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 ameweza kujihudumia mwenyewe. Yani yuko nyumbani, yuko baba mama, lakini mtoto anajihudumia mwenyewe. Mtoto anajua anakula wapi, mtoto anajua anaamkaje, analalaje, leo niende shule nisiende.
Nyie.
Kwa nini?
Se.
Anajilea mwenyewe. Yaani kwenye hichi alichokisema Aika.
Yaani baba yupo, mama yupo, lakini mtoto bado anajilea mwenyewe.
Yani kwenye hichi alichokisema, kwenye hichi alichokisema ni kitu kimetokea juma lililopita tu.
Wazazi wako bize.
Tena katika hilo juma lililopita, juma lingine lile lililopita, kuna mtu alisema hivi unajua hawa watoto wako kama vile wanajilea wenyewe.
Kweli.
Yusta, naomba nikushikilia hapo hapo na huo mkasa, tukuje kwenye take two. Tuje tusimulie vizuri.
Okay. Sawa sawa.
Vizuri.
Mm.
Tatizo la kitaifa.
Vizuri.
Wapi Lydia Igarabuza?
Amekusikia. Atakupigia simu.
Ugonga hapa na Haika Harrison Ngowi.
Yes.
Huyu ni mwanasheria wa watoto. Mambo ya kudekeza dekeza, unalia mtoto kana nani? Kama unashika jipu. Hata jipu linatumbuliwa mwenzangu.
We. Taka usitaki.
Kutana na daktari sura ngumu, sura private.
We.
Ai, anakushika ile tos linapasuka.
Kabisa.
Yaani ukinani hivyo unatuletea balaa kwenye taifa.
Na inakuwa kwa faida yako mwenyewe.
Hatari Haika, tuendelee mama.
Na yote haya Rita, ukiona mtoto ukubwa huu.
Mbona kama iko simsikisikii hii, hiyo sasa mfanya mambo hapo.
Fanya mangeje kama fekereche.
Ndio.
Asante, asante.
Hapo sawa.
Asante.
Nipende kusema ukiona mtoto yoyote ukubwa huu ana miaka 35, 40, ni mwizi mfano.
Mm. Mm.
Mm.
Haijaanza tu ukubwani.
Mhm.
Amekuwa mwizi sio akiwa na miaka 40.
Ndio.
Alianza kuiba tokea akiwa nyumbani.
Sawa sawa.
Alianza kuiba vichumvi, alianza kuiba visukari, akaanza kuiba madaftari ya wenzake shuleni, akaanza kuiba hela kwenye mabegi ya watu.
Mm. Ndio.
Na kwa nini yote haya yanatokea?
Mm.
Ni mzazi hatujakaa na mtoto tukamwambia tabia hii sio.
Ndio.
Tabia hii ya wizi sio. Na nikwambie Yusta, mtoto siku hizi haelekezwi kwa kumwambia tu.
Sawa sawa.
Mtoto anaelekezwa pale anapoona na wewe unafanya. Wewe kila siku anakuona uko kwenye suruali ya baba yake
Mm.
Mm.
unachomoa hela. Baba akiuliza asubuhi, nani kachukua hela zangu kwenye suruali yangu?
Eh.
Kimya.
Na mtoto alikuona.
Anakuona kila siku unaiba kwenye wallet ya mume au ya mke. Ni pande zote mbili. Mtoto
Mm.
Mm.
anaona. Alafu unakuja kushangaa, mtoto wangu amebadilika ghafla. Hajabadilika ghafla. Alikuwa anaona.
Ndio.
Mtoto anaelewa zaidi anapoona na sio unapomwambia tu. Kwa hiyo anaona, unamwambia mtoto unatakiwa uwe na tabia nzuri, tabia nzuri ni hivi na hivi, ukaaji pia wa mtoto wa kike ni hivi.
Mm.
Anaona. Wewe sasa mgeni akija,
Mama yani jamani.
unavyofanya vitu vyako vya ajabu ajabu, mtoto anaangalia,
Mm.
Katika ile analolisema Aika ni ukweli kabisa.
anaona.
Kwa mfano unaona yule usu wangu.
Mm.
Yaani yeye usu anaona pale watu wanaswali. Kwa hiyo ikifika muda na yeye anachukua mtandio, anajitanda mwenyewe.
Anajitanda naye anaanza kuswali.
Kwanza yani hata kama huku pengine labda yuko tu na diaper peke yake. Lakini anajua kwamba na anaona kwamba lazima watu wajitie ushungi kwanza ndo aswali. Kwa hiyo na yeye mama anakani anaswali shoga yangu, anarudi.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu gani?
Ndio.
Anaona, lakini akiona watu wanafanya vitu vingine na
Anaona.
Mm.
lazima naye atafanya vile vitu.
Juzi nilikuwa saluni wapenzi, mama wa mtoto, mtoto wake mtundu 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 kweli, mtoto anashika hiki anaacha, anashika hiki anaacha.
Mm. Mpaka kero.
Akasema ni mwenzeni mimi huyu. Basi akaanza kutupa story yeye mwenyewe. Juzi tulikuwa na babake mwenzangu, tunajua kalala.
Ehe. Nacheka kama zuri.
Mwenzangu kumbe anatuona si hatuna habari. Kaona game mwanzo mwisho mtoto. Tumemaliza naye anaanza. Anafanya kama vile babake alivyokuwa anafanya, mie toba.
Astaghfirullah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa kesho yule kama ni wa kiume, ina maana kama ni wa kiume naye atakwenda kumtafuta, aya wa kike ina maana atakwenda kumtafuta wa kiume.
Haelewi mtoto ana mwaka 1.5. Nikaambia wewe wa kike.
Kwa sababu pale si anajua kwamba ni baba na mama, kwa hiyo lazima kuwe na jinsi mbili
Wa kike shoga.
Ndio.
tofauti.
Mtoto ana mwaka 1.5, nikaambia wewe. Sasa haelewi huyu mwaka 1.5.
Aelewi.
Anaelewa.
Ha, sio kweli.
Ngoja nikwambie Rita, watoto wa karne hii ya 21
Mm.
Mm.
ya bajeti mpya hii,
He. He.
Wapi Mama Samia awamu ya 6 chezea wewe.
watoto wanaelewa vizuri sana.
Kabisa jamani.
Na ndio maana hata unavyomdanganya mtoto, mtoto anakuuliza, labda mtoto wa miaka 5 6 anakuuliza, mama, mtoto anatokea wapi? Be careful.
Au awadanganyiki.
Mm.
Anakuuliza kuconfirm tu alichoona kwenye TV, alichoambiwa
Sawa sawa, ndio kwenye simu mu.
Ndio.
shuleni, alichoambiwa kwenye simu.
Sawa sawa.
Na ndio maana watoto wengi sasa hivi ukiwaangalia Rita au ukiwasikiliza, watoto wengi wanarifaa mwalimu.
Mm.
Mwalimu wangu hajasema hichi, mwalimu wangu hajanifundisha hichi.
Mm.
Kwa nini sio mzazi? Kwa hiyo mtoto unaona anavyojengwa na pande tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Yeah.
Mm.
Mwalimu anasema, mzazi anasema, jamii inasema. Lakini tumeacha upande mmoja tu. Na ndio maana mtoto asipofanya vizuri tunamlalamikia mwalimu.
Mm.
Na sio mimi
Mm.
Walimu wa siku hizi hawafundishi jamani.
mzazi, kwa nimekosea wapi? Nijirudie wapi?
Sawa sawa.
Hatuna muda wa kukaa na kujitathmini.
Mhm.
Nimekosea wapi? Huyu mtoto mbona tabia zake hazieleweki? Kuna mzazi mmoja alikuwa ananiambia mtoto wake siku hizi hapendi somo la historia.
Ndio.
Mm.
Kwa nini? Kumbe yule mtoto nilivyomsikiliza anaangalia sana TV.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo anashangaa vile vitu na movie sana hizo.
Mm.
Mm.
Mbona hizi movie anazoziangalia yeye anaona zinamjenga lakini hazioni shuleni. Na ndio masomo anataka afundishwe hivyo, historia iwe hivyo.
Eh eh. He eh.
Aha. Kwa hiyo kumbe kukaa too much kwenye TV,
Kwa hiyo hataki kuambiwa watu tulianza kuwa nyani.
Mambo vita vya maji maji sijui wake maji.
kwa hiyo kumbe kukaa too much kwenye sehemu moja ni kosa pia.
Yes. Ni kweli kabisa.
Ina maana we mzazi majukumu yako hujayagawa vizuri. Kuna muda wa TV, kuna muda wa kufanya kazi kidogo, kuna muda wa kufanya homework.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Huo muda wa kazi mzazi ndio muda ambao unamwachia angalie TV. Ni makosa, ni kosa.
Mm.
Kwa sababu mwisho wa siku atakuwa hajui kazi yoyote. Ndio maana mimi nasikiliza sana kesi za ndoa na shauri pia watu masuala ya ndoa.
Mm.
Mtu anakuambia anataka aachane na mke wake kisa tu hafui, kisa tu hadeki.
Lakini ukiangalia
Hapiki. Kwani hutaki kudeki?
yanakuwa na chanzo kikubwa, lakini hii inachochea sasa.
Kabisa.
Okay, hata kama sijui kufua, sijui kupika, jamani, tunakaa masaa 24 kwenye mitandao, tunakaa Instagram masaa yote.
Sawa sawa. Mm.
Kuna vitu na basi hata kama siangalii nguo gani zinauzwa wapi nini nini, kuna fashion mpya, basi tuangalie, tujifunze, tupate muda wa kujifunza.
Sawa sawa. Mm.
Hakuna anayejua kila kitu, ndio maana kila wakati we have to upgrade ourselves.
Mm. Yeah.
Hata mimi Rita, nikwambie, sio kwamba naelewa kila kitu. Hata mimi natafuta muda na mimi naenda najifunza, aha, kumbe kwenye kongamano hili amesema hivi, lakini mimi sasa nasemaje?
Unajifunza. Mm.
Oh yeah.
Nalichukuliaje? Aha, ili hivi, ili hivi. Lakini wazazi tumekuwa sasa kusubiri mtoto pale ameshakengeuka, ameshafikisha miaka 20, miaka 21, yani mtoto wangu ndo ameanza kuvuta bangi, hajaanza tu.
Sawa sawa.
Kingine Rita, nikwambie kitu.
Ndio.
Juzi nimemshangaa mama mmoja, alikuwa ameniita nimsaidie document zake. Mtoto wake ana miaka 12.
Mm.
Anataka aende akasome Marekani. Miaka 12 na ana mtoto huyo tu.
Mtoto wa miaka 12.
Mhm.
Miaka 12. Malezi gani? Malezi gani hayo? Ni kweli, ni sahihi, anasema kule kuna elimu nzuri, kuna fursa nzuri, ni kweli, lakini wewe mzazi umeshafanya jukumu lako.
Miaka 12.
Lakini na yule mtoto ukimwangalia, oh my God, yani mtu wa unaelewa?
Eh.
Jamani.
Na ni mtu wa mazingira yale yasiyo ya no, kwamba hata akipata tatizo, akikosa hela, hata kuelewa eti mzazi hauna hela. Hayo ni malezi mabovu.
Kabisa.
Na Rita, tuangalie mtoto wa miaka 12 unampeleka nje, ni kweli, ni sawa, unajua tuna majukumu tofauti na nini. Je, lakini muangalie na huyu mtoto wako specific, acha kuangalia na wa watu wa sijui imekuwaje wa kwako. Je, ameshapevuka? Haya, unampeleka mtoto, yule mtoto ukimwangalia hapa bado hapajakaa vizuri.
Miaka 12 mwenzangu. Mm. Kakike.
Kimaumbile cha kike hakijakaa vizuri.
Mm.
Mm.
Nani ataenda kumwambia kwamba wakati huu utatumia hichi, wakati huu labda sauti itabadilika?
Kwanza huo uwezo wa kung'ang'ania kwenda kusoma Marekani kamuona nani?
Mama si ndo anataka mpeleke, mama ndo anataka mpeleke
Anataka
He.
mtoto, sio mtoto ang'ang'ania.
mama
Yeah.
Yeah.
hela tupo.
Sela anazo, yeye anataka
Mama yangu.
Ehe, na ni mtoto peke yake.
mpeleke.
Kabidi muulize au unataka mtoto mwingine, lakini ukimwangalia sio hawezi, ana miaka 53 sasa hivi. Sio mtu ambaye unafikiria kwamba anataka mtoto mwingine.
Anaweza akapata. Aye, kwamba anataka mtoto mpya.
Kwa hiyo ndio maana nasema Rita, majukumu ya mzazi lazima tujue jukumu langu.
Hey.
Na kwanza ukishajua huyu mtoto ni zawadi,
Mm.
Mm.
na kwamba sio kila mtu anaye, sio kila mtu mwenye mtoto.
Ndio. Wow, nimependa hiyo.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Yaani sio kila mtu mwenye mtoto.
Nimependa hiyo.
Mimi na mdada mmoja tunaongea, ana miaka 8 kwenye ndoa, hana mtoto.
Mm.
Unafikiri huyu
Embe cheki.
Oh.
anajisikiaje?
Jamani.
Unafikiri ni mapenzi yake kutokuwa na
Maumivu sana.
No.
mtoto? Hapana.
Sasa ndo ukutane na mawifi wenye midomo.
Lakini ukishajua kwamba ni zawadi, na kila mtoto jamani amekuja na tunu yake. Kila mtoto ana
Kabisa.
Ndio,
Sawa sawa, sawa sawa.
lulu ndani yake.
ndio.
Ndio maana awe amebakwa, awe ni mtoto wa nje, awe wapi, awe amezaliwaje, haijalishi. Lakini ili mradi tu yuko na ameletwa hapa duniani, Mungu anajua future ya yule mtoto.
Yeah, yeah.
Na ndio maana tuwe keen, tuwe very serious kutafuta future ya mtoto wangu ni ipi, niweze kumlea katika hiyo future, nisiweze kumharibia ndoto zake.
Ndio.
Wazazi wengi tumekuwa wa kwanza kuharibu ndoto za watoto wetu.
Mm.
Tumekuwa wa kwanza kuwashtumu watoto.
Mm.
Mimi nataka usome science, wewe unataka usome sijui sheria, unataka Aliletwa kwa huduma, kwa tunu fulani, msaidie aweze kufikia lengo
Mm.
Kufikia, sawa
lake.
Sawa sawa.
sawa.
Na sio kila kitu mtoto akisema unakataa, unakataa, lakini pata
Mm.
Mm. Au unakubali, unakubali.
muda kama mzazi, unakubali.
Mm.
Pata muda kama mzazi, muite mwanao, awe wa kike au wa kiume, tokeni, tembeeni. Watu wanafikiri eti ni gharama, eti mpaka uende sijui wapi. Hapana, toka naye, tembeeni, waongea naye, mwanangu unaonaje?
Mm.
Je, kuna shida yoyote shuleni, nyumbani? Je, unapenda tukiwa tunafanya hivi au hivi? Saa nyingine Rita, kuna mzazi mmoja alikuwa ananiambia
Mm. Tuna dakika moja Haika. Mm.
okay, kuna changamoto nyumbani na kila kitu. Watoto, wazazi sasa hivi tunajenga, tunapambana na maisha na nini, lakini hatuna ule muda wa kumwambia mtoto kwamba unavyoniona hivi, huu mshahara ninaopata hivi, na unaangalia na akili za
Akili.
Mm, mm.
mtoto na mtoto amesha kuaje na anaendeleaje.
Tumefikia hivi, unavyotuona tunapambana hivi ni tunafanya kitu fulani, tunapambana kupata kitu
Mm.
Yani kumshirikisha zile njia zenu zinazopata kipato.
fulani. Kumshirikisha, lakini hatuwashirikishi. Tumeshawaona ni wa mpango wa kando hawa, yani ni
Oh
Hawawezi, hawana
additional,
yeah.
nini
hawana chochote. Lakini mtoto anaweza akakwambia mama, kwenye hili labda fanya hivi hivi, kwenye hili baba fanya hivi hivi, lakini hatuna muda nao. Tunakusikiliza sana mashosti, marafiki ambao saa nyingine, sisemi wote, saa nyingine mpango ni kuharibu.
Sana.
Yeah.
Sawa sawa.
Mpango ni kuharibu. We imagine sasa hivi shosti anakuambia si mume yuko hivi au mkewe yuko hivi, achana naye.
Mm.
Lakini umeshajiuliza huyu mtoto nampeleka wapi?
Ndio.
Malezi wapendwa ni baba na
Na mama.
Na mama.
mama, na kama wapo ni vizuri baba na mama tuweze kulinda na kuwalea watoto wetu.
We, asante sana Haika.
Mm.
Jamani, tusimuone Rais Samia, tusimuone Waziri Doro.
Kina Ummy Mwalimu, Dorothy Gwajima, kina Jenista Mhagama.
Malezi na makuzi ni muhimu hasa kwa sisi wazazi, na kama umeshindwa tafuta wataalamu.
Sawa sawa.
Kila kata kuna
Sawa sawa.
Wakusaidie.
afisa ustawi, na kwa mimi hapa kama mwanasheria nipo, njoo tujadili, njoo tusemezane.
Hivi Instagram yako ni ipi? Tunakupata huko.
Instagram ni h_Harrison ya double S, lakini namba zangu za simu
Subiri hii nini tupate na Instagram umesema H Harrison.
h_Harrison ya double S.
Okay. Na Facebook Harrison Ngowi.
Facebook Haika Harrison Ngowi.
Mimi nafikiri ngoja watumie hiyo mwenzangu, watakufuata huko madm huko.
Ehe. Ehe.
Alafu sasa ndo utakuwa huru kuwapatia na nambari zako za simu.
Sawa, sawa, sawa kabisa.
Lakini asante sana kwa kuja Haika.
Nashukuru, nawapenda sana.
Yeah, utatusaidia. Thank you so much.
Tunakupenda pia.
Yeah.
TV Mamamia.
Oh yeah.
So umekosa jiri.